Mtazamaji, nataka ni share na wewe story ambayo ilinikuta, na hii ni true story, yani ni story ya kweli, sio kwamba labda ni vitabu ni nini, hapana. Ni story ambayo ilinitesa. Niliolewa na wanawake watano, yani ni kutokana na mwili wangu ambao nilikuwa nao, nikaajiriwa kazi ya kukojoza wanawake watano. Nikisema hivyo nafikiri unanielewa, yani natembea na wanawake watano kwenye nyumba moja, nalala nao sehemu moja, na kila mmoja anakuwa ananihitaji kwa muda wake anaotaka, haijalishi nimetoka kufanya mapenzi na mtu gani humo ndani au la. Yani hakuna muda maalum kwamba bwana huu ni kila mmoja akiniona akinitamani basi ni mwendo wa show. Kipindi hicho niliteseka sana mpaka nilikonda. Acha nikupe story jinsi ilivyokuwa. Yani mimi nilikuwa na body fulani hivi nzuri sana. Yani nikisema labda body fulani ni watu ambao walikuwa wanashinda gym, sio kushinda tu kwamba labda hauna kazi, no. Nilikuwa napangilia muda wangu, kila jioni lazima niende gym nikapige gym. Kwa hiyo nilikuwa nimetengeneza mwili fulani hivi mzuri sana. Na kipindi hicho nilikuwa niko nafanya kazi sehemu fulani hivi, ni klabu. Ilikuwa maarufu sana kipindi hicho jijini Dar es Salaam. Ilikuwaga ni maeneo ya makumbusho kama unakumbuka, basi hivyo yani makumbusho pale. Sitaki nitaje jina la hiyo klabu, lakini klabu yenyewe ilikuwa maeneo ya makumbusho, katika jengo la Millennium Tower. Ilikuwa maarufu sana kipindi hicho na ilikuwa ni klabu kubwa sana, japo sasa hivi ni kama vile haisikiki sana. Nilikuwa nalinda pale na kwenda na nani. Sasa kuna jamaa mmoja ambaye alikuwa anakuja mara kwa mara kwenye hiyo klabu, na mara nyingi alikuwa akija hapo nakutana naye, ananiona, anaingia na basi. Kuna siku ni kama vile alitaka kuonewa fulani hivi na watu, ni kama kumsukuma sukuma. Mimi nikaenda kuamua nikamsaidia yule mshikaji, na yule mshikaji alikuwa na asili kama ya shombe shombe hivi, ni kama Mwarabu. Basi akajisikia vizuri kama nilivyomsaidia, akanipenda, akanikubali pale. Sio kunipenda, na alinikubali mwana, akaniambia, mwanangu nashukuru sana umenisaidia, na hawa jamaa walikuwa wanataka kuniibia. Nikamwambia usijali, ni mambo ya kawaida tu. Basi hiyo siku akaniambia chukua namba yangu basi tuwe tunawasiliana. Mimi nikachukua namba yake, akalinipa business card yani, akanipa. Basi sikutaka kumpigia simu, nilikaa kama wiki hivi jamaa hakutokea na mimi sikumpigia simu. Siku alivyokuja ghafla tu akanyoka moja kwa moja, mwanangu mbona hujanitafuta? Nikamwambia bwana mambo mengi si unajua. Akasema basi wewe inawezekana haukuwa na vocha au ndo maana unaniambia. Hapana, basi tu mambo yalikuwa mengi. Jamaa nikaa tukapiga story mbili tatu pale, basi akaingia mfukoni akazama, akamwambia mwanangu usijali, chukua hii ni kama pongezi tu kwangu kwa jinsi ulivyonisaidia siku ile. Akaniachia shilingi 100,000 siku hiyo. Akasema basi nachukua namba yako, ukiwa tayari mimi nataka nikupe kazi. Nikaambia fresh, haina noma. Akaniambia kabisa na ni kazi nzuri sana kiasi kwamba utaipenda na utaifurahia kwa sababu mshahara wake ni mzuri. Basi siku nikatoka pale nikamaliza kazi, tukawasiliana, tukapiga story fresh, tukawa tumeenda, ameniambia tukutane sehemu nyingine kabisa mbali na maeneo ya kazi. Nikaenda kukutana naye yule jamaa, ilikuwa ni sehemu moja tulivu sana maeneo ya kule, maeneo ya Coco Beach. Kuna hoteli fulani nzuri sana ukiwa unaelekea juu kule, kuna mahoteli fulani makali sana. Sitaki kusema ni hoteli gani, ila tu nataka nikupe jinsi tulivyokuwa tumekutana na ujamaa. Of course mimi nilikuwa simfahamu kivile, yani na yeye mwenyewe amenikuta tu pale, mimi simjui na yeye hanijui. Kwa kifupi ni kwamba hatujuani, lakini kwa jinsi wanaume sinajuaga tukikutana tunakuwa tunapiga story, tunabadilishana mawazo na nini, unajikuta tayari mmeshafanyaje, mmeanza kuaminiana. Basi yule jamaa akaniambia siku nimekutana naye sasa, akaniambia bwana, mimi nataka nikupe kazi. Kazi yenyewe ni kazi nzuri sana. Ni kazi ambayo kila siku utakuwa unapata $500 kwa siku. Yaani wewe ukifanya kazi kila siku, sio ukifanya kazi, yani wewe ni kila siku ufanye kazi au hujafanya kazi, ni $500 iko mezani. Nikapiga hesabu, 500 mara 30 ni ngapi? Nikaona hii ni pesa ndefu sana. Yaani 500 mara 30 ni kama vile dola 15,000 hivi kama sikosei hivi. Nikaona hii mimi nimeshaukata, mimi sitakuwa tajiri. Hapa nalipa shilingi ngapi? Hapa napewa 450,000. Hela yenyewe ndio hivyo, nakaa usiku kucha nakaa hapo, lakini ndio hivyo. Nikaona hapana. Ukiachana marupurupu unaweza kujikuta labda unapata 700,000 laki ngapi kwa siku, kwa mwezi, kwa hii kazi ambayo nafanya hapa. Nikaona hii ni ujinga, achana nayo. Nikaondoka mimi pale, tukapiga story, basi nikafurahi, nikamwambia kazi yenyewe ni wapi? Akaniambia bwana, una passport? Nikamwambia sina, kazi inatakiwa uende Dubai. Basi nikaona ni fresh tu. Akaniambia na hii kitu ni siri, usikifanye kiwe kikubwa sana, nataka tu kikitokea basi ndo watu wajue umeondoka au unawasiliana na ndugu zako. Nikamwambia haina noma. Akaniambia kuhusu passport na nini usijali, nipe majina yako yote full details. Nikamwachia pale jamaa. Hiyo ni siku nyingine sasa nikamtumia, basi Akaenda kujaza taarifa zangu, mara pap, siku kama ilikuwa kama baada ya siku 4-5 hivi, jamaa akaniletea passport. Na kipindi hicho passport zilikuwa sio za usumbufu sana kama sasa hivi. Yani sasa hivi nikimaanisha usumbufu, yani sio kivile sana kiasi kwamba kama kuna mtu namjua pale huko nani maeneo yale, ni rahisi sana kukufanyia mchakato. Yani unaweza ukashangaa tu kaenda leo, kesho kapata passport, kwa sababu kulikuwa na undugunization fulani hivi ambayo ilikuwa ni rahisi sana. Jamaa akaenda siku ya tatu, mimi nikashangaa kaniletea passport. Akaniambia mwanangu, passport hii hapa hii. Jiandae basi siku fulani tuondoke. Ilikuwa nakumbuka ilikuwa ni mwezi wa tano. Ilikuwa ni mwezi wa tano. Nikaambia haina noma. Basi nikajiandaa hiyo siku, mimi nikajipanga, nikapigia washikaji na mwanangu nimepata kazi nenda zangu Dubai. Watu da mwanangu tugena sisi hiyo mchongo. Basi jamaa kanisisitiza, bwana ni kazi nzuri wala hamna shida yoyote, freshi. Basi ni jamani kweli ukiangalia ni mtanashati, ana mdinga wa kutosha. Yani alikuwa anakuja anabadilisha gari akija na hili, kesho na kunaona anakuja na gari nyingine, kiasi kwamba yani sio kivini, yani kwao ni maisha safi yani. Basi siku hiyo mimi nikajiandaa, nikapanda zangu pap, nikaenda zangu airport. Niko naye mshikaji akanipokea pale airport, basi tukakutana, tukakwea pipa pap, tukashuka zetu Dubai. Sasa tulivyoshuka Dubai, akanipeleka moja kwa moja kwenye nyumba ambayo anasema yeye ndo nyumba ambayo ni ya kwake anakaa. Basi tukapokelewa pale. Kulikuwa nilivyokuta pale kulikuwa na wadada watano. Yaani ukiangalia ni bonge la pisi yani. Yaani ukisikia piskali za Kiarabu ndo zile pale. Bonge la pisi. Ni piskali kweli ndugu zangu. Yaani usifikiri labda masiara, ni bonge la pisi. Basi mimi mwenyewe nika moyoni anasema da, nikipata demu moja hapa sitajisikia raha sana yani da nitafly. Basi wale watu wakatupokea, hey hello nini, tukafly pale na nini, wakaongeongea Kiarabu chao pale, mimi chenga, mimi sielewi chochote, hata Kiingereza changu cha kuokoteza. Basi na uzuri wao wale madada walikuwa wanajua Kiingereza na ule mshikaji naye anajua Kiingereza na Kiswahili fresh sana yani. Basi tukaanza kupiga story pale, wakatupokea, nikagonga msosi fresh. Siku ya kwanza nikakaa naye pale mshikaji, anambia mwanangu, ndo shafika maeneo ya kazi. Kazi yenyewe ni hapa ndani. Hiyo baada ya siku ya pili ndo tukakaa mezani. Akaniambia bwana, kazi ni hapa ndani. Mimi na safiri zangu naenda zangu wapi? Sehemu ya kazi ambako nafanyia mishe zingine. Kwa hiyo nakuacha hapa. Kazi yako kubwa. Kwanza akaniambia passport yako iko wapi? Akaniambia, nikamwambia passport hii hapa. Akaniambia poa. Hii passport nitaitunza ndugu yangu. Sawa? Nikamwambia haina noma. Akaniambia mshahara wako uko pale pale na ukihitaji chochote nje na mshahara wewe nipigie simu. Tukawa tunapiga story usiku sasa. Mwishoni alipokuja kunichanganya akaniambia bwana, nakuachia nyumba, kilichomo humo ndani control wewe. Yani wewe ndo msimamizi mkuu wa hii nyumba. Chochote kilichopo humo ndani ki control. Unaelewa maana ku control? Nikamwambia yes, ni kama kukisimamia. Akasema fine. Akaniambia akaona sasa afunguke moja kwa moja. Kulikuwa na madada hao wadada hao ni wazuri, ni piskali kweli. Sasa yule jamaa kumbe hao madada ni matajiri kinyama, yani wana hela na wametoka kwenye familia moja. Baba alikuwa amefariki. Si unajua watu wa Dubai ni nchi tajiri sana duniani, naweza nikasema hivyo. Sio kwamba labda ukiachana nini, ni tajiri sana sana. Watu wa Dubai wao swala la gold ni kitu cha kawaida kwao, na wao mijengo, kuacha gari nje akachukua mwingine, yani ni kawaida kwao, tofauti na sehemu za kwetu huku ukiona gari iko nje. Na namaanisha gari zenyewe gari za kifahari. Ukisikia gari za kifahari kuna Ferrari, Rolls Royce, wao ni kitu cha kawaida, kuiacha kuitelekeza ni kitu cha kawaida. Basi wale madada kumbe nimetoka kwenye familia ya kitajiri kinyama. Baba yao na mama yao walipata ajali wakafariki ghafla, kwa zile mali wakawa wameachiwa hawa watoto wao. Kazi kubwa yenyewe ambayo ilikuwa ni kazi ya kuifanya sasa, akafunguka. Kumbe wale madada ni yule mshikaji, ni washikaji zake tu kwenye biashara na nini. Akaniambia mwanangu, naomba passport yako ili nikutunzie ili isije ikatokea lolote hapa ikawa nani, ikawa issue nyingine. Mimi nikamuelewa kwa sababu ni mshikaji ambaye nimetoka naye huko maskani na nini fresh. Nikamkabidhi. Nilivyomkabidhi tu akaniambia bwana, kazi yako kubwa hapa, hawa dada watakachokuambia chochote wewe watekelezee. Basi sasa hiyo usiku sasa unaingia, jamaa kaondoka, mimi niingie usiku naenda kulala kwenye room yangu. Nikashangaa, nikagongewa mlango. Kulikuwa na mdada fulani wa kazi. Yule dada yeye kazi yake anakopika ni kwingine, ni chini, alafu sisi tukawa tunakaa kwa juu. Mimi naweza nikashuka chini nikaa nani, basi kukiwa na uhitaji wa chakula chochote, chakula kipo chini, kwa mnashuka mnaenda kuchukua chakula, wanaleta, mnakula au mnapandisha juu sehemu yoyote ya chumba chochote, mambo yanaendelea. Basi nikagongewa mlango kwenye chumba changu, nikashangaa anakuja mdada. Sasa ni mmoja wa wale dada ambao nilikuwa nakwambia bonge la peace yani.
Yani nikaona vipi mbona huyu dada nikamsikiliza, nikamwambia vipi dada? Sasa hapo tunaongea Kiingereza cha kukoteza kile, yani mimi nakoteza Kiingereza, si unajua kwetu ndo shida hivyo. Basi kilichofuata hapo mtazamaji ni kwamba yule dada alivyogonga tu mlango, mimi nikafungua, akazama moja kwa moja chumbani kwangu papo, afa akafunga mlango. Akaniambia bwana, mimi ndo nimekuja hivi na nimekuja na mimi ndo naanza na wewe. Nikamwambia unaanza na mimi nini? Akaniambia kwani hujaambiwa chochote? Yule dada ndo kama alinifungua kile, akaniambia hujaambiwa chochote. Nikamwambia usijali bwana, mimi nahitaji kina. Nikaona mwenyewe nilivyoona na APC sikutaka maswali mengi mwanangu. Nikashuka nacho kile kitu papo, nikapiga show kweli yani. Dada alifurahi kinyama, nikamwambia yani ukiendelea kunifanyia hivi kila siku mimi nitafurahi na nitakupa hela nyingi zaidi ya mshahara ambao unapewa na bosi wako. Mimi mwenyewe nika enjoy, nikaona da si fresh ingekewa, ni mtoto mrembo mkali kama anakuja kunitunuku mimi, nikafurahi pap, sielewi kinachoendelea. Hiyo siku ya kwanza nikashangaa, siku inayofuata akaja demu mwingine. Nikaona hawa watu vipi, mbona kama wananichanganya. Nikaona kila mmoja anakuja kwa time yake, basi nikala show. Na nikimaliza kula show naambia nileteni chakula hiki, wananiletea chakula hiki fulani, ni tofauti tofauti wananiletea, nagonga msosi pale. Yani kwa sikuwa na stress ya chakula na nini. Basi siku ya kwanza, ya pili, kila mmoja anabadilika mwingine. He? Nikaona hivi vipi? Ikabidi sasa baada kuna siku nyingine ndo tukakaa wote mezani. Tukawa tunapiga story, wakaniambia bwana unajua kazi yako ni nini? Ndo akafunguka pale damu kubwa. Hapo ndugu zangu nakwambia hivyo. Ni wiki imeshakatika ndo akafunga, bwana wewe kazi yako kubwa sisi ni kutupiga show. Sisi tuna hela lakini sasa hatujapata mtu ambaye akatufurahisha na tuhitaji watoto, tunahitaji tu utunyoshe, yani utupe mkunjo wa kutosha. Nikaona ndo hivi basi, nikatulia, nikaona hii kazi anyway, kwa sababu anakuja mmoja mmoja haina noma. Sasa baada ya wiki moja ndugu zangu, kilichotokea ni kwamba nikipiga huyu anakuja huyu anakuja huyu, ndani ya siku moja nikatumia na watu watatu. Hicho kitendo kilinichosha sana. Yani mwezi mmoja ulivyokatika ni kama vile nilikuwa jehanamu fulani hivi ambao ni bonge moja la kazi. Ila mshahara wangu uko pale pale na kila siku napewa dola zangu 500 na niliwachia, nikaambia bwana mimi mkinipa mkononi itakuwa ni jau, niwekeni kwenye akaunti yangu. Nilikuwa nimefungua akaunti yangu ya benki basi ambazo zinaendana kipindi hicho, nikaa naweka dola, kaambia kabisa fungua akaunti yako ya dola. Basi nikaa naweka humo pesa yangu ambayo hata Tanzania inapatikana. Nikafunguliwa, nikaa naweka pesa yangu kila siku, akaunti nasoma inaingia kiasi fulani. Na wale madada ambao kila mmoja ambaye nikimpa show kale akielewa, basi ananiongezea tip. Ikafikia sasa ni kila siku natakiwa nipige show. Kitendo hicho mtazamaji, yani kilinichosha. Ndugu zangu, ni kweli kabisa kilinichosha. Yani kila siku kwa mwanaume, hata kama mwanaume unapenda kiasi gani kupiga show kila siku, alafu wanawake watatu, wawili mpaka watano, ilinichosha. Mwezi mmoja niliona kama vile niko jela. Sasa ikaanza kunitesa kile kitu, ikaanza kuniathiri, nikaanza kupungua mwili hata kama kuna chakula ndani nakula. Sasa nikimcheki yule mshikaji, kuna siku kipindi hicho nikamcheki, akawa patikani. Akapatikana siku moja hivi, nikaongea nikamwambia bwana, hii kazi vipi? Akaniambia kazi yako ndugu yangu ni hiyo. Wewe piga show, kula vizuri, piga show, na ukitaka dawa tukuletee za kuongeza Viagra. Nikaona sasa huko nakonipeleka hawa jamaa wanataka kuniua. Japo mwanzoni kipindi hicho nilikuwa nakula vitu fulani hivi ambavyo vya kuniongezea nguvu, nikijua ni huyu mtu mmoja tu freshi. Nikaanza kuteseka sana, na kipindi hicho nikaanza kupungua mwili, ukaanza kudhofu. Baada ya kuanza kufikiria sana mambo, nitawezaje watu wote, kila mtu anakuja na ni watu wanapenda kweli yani. Ukisikia wanapenda, sio kudonoa alafu nakimbia. Wanataka kitu chenyewe, show show. Yani ilinitesa sana kile kipindi, nilikuwa ninaanza kupungua. Nilikaa miezi mitatu pale. Baada ya miezi mitatu kuisha ni kama vile yani niko sijui niko nchi gani. Baadaye nikaanza kuhangaika jinsi gani niweze kujinasua hapa. Na ukumbuke kwamba passport ameichukua yule mshikaji. Basi nikaanza kuweka ukaribu na binti mmoja pale ambao ni kama alikuwa ananielewa kiukweli kweli. Basi nikaa niko karibu naye sana. Basi nikaa namwambia bwana na nini. Nikaanza sasa kujikusanya kwamba sasa pesa natakiwa nitengeneze pesa zaidi ili mimi niweze kutoroka hii nchi. Kilichofuata nikaanza kuwa karibu sana na huyo binti. Baadaye kuanza kumdadisi kwamba bwana vipi tutoke, nipeleke basi tutembee hata out. Lengo kutoka out niweze kujua mazingira ni wapi, huku ni wapi, maana nilikuwa sijui niko Dubai eneo gani. Basi tukaanza kutoka out na wale wote watano. Ukitaka kutoka out wote lazima wawepo. Tunaenda wote watano tunatoka out. Basi tunaenda tunakunywa na hawanipi nafasi. Ikiwezekana hata nikisema naenda msalani uani, lazima watanifata nyuma naenda nao. Basi kafikia kipindi kabisa, bwana mbona mnakuwa hivi kama mniamini au ni nini?
Basi yule binti mwingine ambaye nilikuwa na ukaribu naye nikaanza kumwambia bwana, passport vipi, kwani iko wapi, inakuaje, naweza nikapataje? Yaani kwani shida iko wapi nikiona passport mwenyewe nikikaa nayo ndani au basi kaichukua ukae nayo wewe. Yule binti kweli kwa sababu alikuwa karibu naye yule jamaa, kipindi chote anatoka baada ya kuambia kwamba acheni kunifuatilia, kipindi hicho nimeshakatika miezi 4 tayari, naelekea mwezi wa 5. Basi yule binti akaa kali ananielewa na ananikubali. Na sio kwamba wale wengine wananikubali, ila huyu ndo niliweka urafiki na sana au karibu sana na mtu mmoja ili tu niweze kumtumia niweze kuchomoka katika jehanamu ambao jela ambayo nayo ya kutembea na wanawake watano kila siku na hakuna kupumzika. Basi yule binti nikaa niko karibu naye sana, mwisho wa siku akampigia yule jamaa kwa sababu yule ameajiriwa na hawa, akampigia simu, bwana hiyo passport naomba nikae nayo mimi. Akamwambia haina shida. Jamaa akachukua akaleta passport. Basi kipindi hicho sasa tayari na mwenyewe najiwekeza, nikaa napiga sana mizinga bwana, nyumbani kuna tatizo, kuna shida, kuna uhitaji wa fedha na nini. Basi nikaa nakusanya pesa sana kipindi hicho. Yaani kila siku naweza nikatengeneza dola 1000, 1500 ananikia kwenye akaunti. Bwana nataka niwatumie nyumbani. Basi ananiingizia kwenye akaunti, mimi nafanya kama kutuma, kumbe nahamisha tu kupeleka kwenye akaunti ya nyumbani hivyo. Mambo yakaendelea. Sasa kipindi ambacho kipindi chote hicho ambacho nipo huko Dubai, ndugu zangu, nilikuwa nateseka kwa mfumo huo sana sana. Na hasikwambie mtu, hata kama unapenda show kiasi gani, kila siku na wanawake wote wapo humo ndani. Yaani ni kila siku ukisimama tu ukienda kuoga ukirudi mtu kashakuparamia. Ilinitesa sana. Basi ni siku moja hiyo nikamwambia bwana tutoke out. Hiyo siku tayari mimi nikashamuibia yule binti, akawa amenionyesha passport, akamwambia bwana passport yako ninayo mimi. Basi ilikuwa nikienda kwenye chumba chake na pekua na pekua, kipindi hicho labda nimeshampiga show kalala. Napekua nikagundua passport iko sehemu gani, nikaichukua ile passport nikaificha. Siku yake nikaomba tutoke out. Mimi kumbuka hela zangu mimi haziko sijui kwenye nini hapo. Hela zangu mimi tayari ziko kwenye akaunti. Basi kipindi hicho nikamwambia bwana na shida kama na dola 3000 hivi, niweze kufanyaje? Nikanunulia kitu fulani kwa sababu tunatoka out, basi na mimi niwe na balance yoyote. Wakanipa dola 3000, nikaa niko nayo mfukoni. Na wakati huo tayari passport ninayo. Sikutaka kuchukua nguo yoyote ile kwa sababu nguo nikaona si kitu chochote. Kwa sababu ya pesa ambayo nilikuwa nimeitengeneza tayari ipo kwenye akaunti yangu. Kilichofuata hiyo siku nilivyotoka na hiyo gari, kwa sababu kipindi hicho natoka toka, nikaa tayari nasoma ramani, kumbe hapa ni wapi, hiyo sehemu ambayo nikitoka nikienda kulaba, tukienda kunywa, tukienda labda bar au kama ndo tumeenda klabu, basi na cheki ramani ni maeneo gani, nikajenga urafiki na mshikaji mmoja hivi, basi nikaongea naye akanisaidia kwa ajili ya kukata tiketi, akanifanyia mchakato kila kitu. Mimi hiyo siku nilivyotoroka ilikuwa usiku. Ilikuwa usiku kama mida ya saa 10 kwa huko Dubai. Kilichofuata mimi nikachoropoka kama vile, yani kama kimasiara vile, kwa sababu wanajua mimi nipo. Nikachomoka, nikachukua zangu taxi, nikaenda katika sehemu ambayo nikaribia na airport, ndo nikaenda kutulia hapo. Asubuhi yake mimi nikapanda ndege nikarudi zangu TZ. Ndugu zangu, kipindi chochote mimi niliteseka, asikwambie mtu. Lakini nachoshukuru ni kwamba niliweza kutengeneza pesa. Ile hilo pesa ilinitesa sana. Hizi kazi zingine za kwenda kwamba kuparamia, kwamba unahisi kwamba kuna kazi nzuri, mtu anakupigia simu anamwambia twende, alafu hauna ukaribu naye au mfahamu vizuri, zinaweza zikakutokea puani. Ndugu yangu, mimi ningekuwa katika mazingira ambayo labda si vipi, huenda pengine ningekuwa nimeshakufa. Ila nilikonda sana, japo nilikuwa nakula. Kazi kubwa ilikuwa ni kumwaga shahawa kila siku. Asikwambie mtu, ni kazi kubwa sana ya mtazamaji. Mimi niliteseka sana. Vijana wenzangu na washauri tu waendelee kupambana, sio kupambana kwa misingi ambayo inaweza ikakuchosha na ikakuhatarishia, wakati mwingine unaweza ukafa. Tunaonaga wazee wengine wanakuambia amekufa, amefia gate, amefia kwenye guest, sio kwamba labda vipi. Mambo, ile kazi ni ngumu, ile kazi ni kazi ngumu, ni nzito. Unatumia nguvu kubwa sana. Kwa hiyo mimi kipindi chochote mimi niliteseka na mpaka nikatoka. Nashukuru Mungu nilivyorudi Tanzania sikutaka tena kazi za kijinga au mtu simuelewi. Hakika ni kipindi chochote nikaa niko mbali sana na watu. Mtazamaji, usiingie sana shobo na watu ambao hauwajui, hasa hawa wenye ngozi nyeupe. Wao wakikufuatilia, wakikupenda, hawajakupenda wewe, kuna kitu ambacho wanakipenda. Mimi nilikubalika kwa sababu ya body langu lile basi na mwili wangu na gym nilikuwa nafanya, basi ndo nikashawishiwa, nikaonekana mimi ndo niko fresh. Japo nilifurahia kazi mwanzoni, nikaona ni kazi ya kawaida, lakini kumbe ndo kazi hizo ambazo naenda kulala na wanawake watano kila siku. Ilinitesa na nilikonda vibaya mno. Mpaka narudi nyumbani, watu wakashangaa, bona vipi, mbona umepungua kiasi hicho? Nikamwambia ndo kazi ambayo nilikuwa naifanya kwa bwana, japo sikutaka kushare na mtu yoyote hii story. Ile imenibidi ni share kwa sababu naona vijana wengi sasa hivi wanajifanya kama kukimbilia au wanaamini kwamba nje huko kuna hela na nini. Bwana, mipango na mikakati yako ulionayo ndio inaweza kukutengenezea fedha wewe mwenyewe ukiwa hapa hapa Nyumbani, unaweza ukatajirika ukiwa hapa hapa nyumbani. Sikatai, nilipata fedha, lakini ile fedha ndio hiyo imenisaidia nikajenga kinyumba changu kiko fresh na naendelea na nani biashara yangu ya gym. Kwa sababu mimi nilikuwa napenda gym, basi nikafungua gym yangu ambayo naendelea nayo. Hiyo gym ipo Mikocheni sasa hivi na naendelea kuisimamia ya kwangu, lakini ndio hivyo, nilitokea katika mazingira ambayo ni ajabu. Miezi yangu 5 ya Dubai ilinikomesha kiasi kwamba ni kama niliishi miaka 20 Dubai. Mtazamaji, kama una maoni yoyote, unahisi labda kuna nini, umewahi kupitia changamoto kama hizi, tuambie kwenye comment. Mimi nishapitia kwenye vitu kama hivi, ilinitesa sana. Tuambie na wewe ulipitiwa kitu gani ambacho huwezi kukisahau mpaka sasa hivi. Asante, bye bye.